Kuhusu swala la Lamine Moro, Lamine Moro alikuja na mapendekezo yake ya kuvunja mkataba. Kwa hiyo katika kuvunja mkataba ule akaiwasilisha barua, changamoto za hapa na pale. Kwa hiyo uongozi haukumjibu kwamba ndio. Kwa hiyo kama hujajibiwa, ina maana na mshahara umeingiziwa, we bado unabaki kuwa ni mali na ni mchezaji halali wa club ya Young Africans. Kwa hiyo Lamine Moro ni mchezaji wa Young Africans halal, na jana ilikuwa ni siku tu ya ile welcome back kwa ajili ya hatua moja ama nyingine ambazo zimejitokeza na changamoto za hapa na pale ambazo zimejitokeza ambazo brand chapa GSM wameziwekea mpango safi na kuwekea kila ambacho walikuwa wanatamani kukifanya amefanyiwa na kuweza kuwekewa lile jambo ambalo lilikuwa linatatiza katika mkataba na makubaliano yake dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo kikubwa zaidi tuangalie namna ambavyo Lamine Moro anakuja tena kuitumikia Young Africans. Mkataba wake ni ule ule wa 2 years contract. Kwa hiyo mengine atakayokuwa yakijiri tutaendelea kuambizana kwa kadri vile siku inavyokwenda, na hii inatupa nafasi kuona kabisa kwamba changamoto sio ya Lamine Moro, ya kila mtu. Tutafanya utatuzi ili kuweza kuweka sawa. Kwani Lamine Moro alikuwa anadai kama anavyodai Dante? Dante kaenda yeye kutushtaki, Lamine Moro hajashtaki, alikwenda kuvunja mkataba. Kwa hiyo mishahara imelipwa, na hata Dante pia kesi yake ipo inashughulikiwa na mishahara inaingizwa kama kawaida. Kwa hiyo nadhani kila kitu hapo kiko sawa. Kwa hiyo tuangalie namna ambavyo we Young Africans tutakuwa tunaendeleza mipango kuweka sawa swala la Dante na usajili wa wachezaji zaidi ya watano tuutarajie tena, wachezaji hatari, sio machachari, hatari, yani wanakuja watu kufanya kazi.